Alisema yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalieni maisha yetu tunavyoishi. Ukitaka kufanya jambo lolote la kiulimwengu, ima tumeuziana viwanja, ima wataka kununua kiwanja. Hivi sasa siku moja tukasema hizi zama asri tulizo nazo ni asri za warakun, ni asri za karatasi. Ukitaka kununua sharti uwe na karatasi, mnunuzi awe na karatasi na muuzaji awe na karatasi. Sasa kama maisha yetu yamefikia hapo, je, unafikiri nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, kwa Mwenyezi Mungu yakoje hayo masala? Na Mungu akasema ukitaka kuwa kipenzi changu wewe, basi kuwa inna Allaha yuhibbu tawabin, kuwa wewe ni mwenye kufanya tauba, utakuwa rafiki yangu bwana, utakuwa kipenzi changu bwana. Ndo tukatolea mfano, ikiwa wampenda fulani akakupa mipaka ya kuyafanya yale na ukayakidhi yale alokuambia, je, hautokuwa rafiki yake? Utakuwa rafiki yake kwa sababu umetimiza yale alokuambia. Na medamu wewe umetimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu akakwambia, basi utakuwa kipenzi chake, utakuwa rafiki yake. Lakini angalieni tunavyorudi nyuma katika masala kama hayo. Inna Allaha yuhibbu wa yuhibbu almutatahhirin. Kisha tuwe ni watu wenye kujitoharisha mara kwa mara, na kujitoharisha sio kukoga tu jamanini, sio kutawadha peke yake, mpaka moyo wako uwe ni moyo wenye tohara, moyo uwe ni ridhaa kwa viumbe wengine, kuwa ni mpenzi kwa watu wenzako. Hivyo tutapata tohara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu la izza alkiram, maisha yetu ikiwa ni maisha ambayo ni maisha ya waraku, kila kitu uthibitisho, kila kitu uthibitisho. Uthibitisho haujaanza kwenye karatasi za ulimwengu hivi sasa, uthibitisho ulitoka zama. Qur'ani ilishasema ili uwe ni mpenzi fanya kadha kadha kadha, ili Mungu akuridhie na Mungu akupende, kuwa katika masharti yake, ingia katika kizi masharti yake. Ukishakidhi habari zile, ndio maana tukatoa mfano, mtu akitaka kuwa na laini, kusajili laini, sharti awe na namba ya NIDA. Na wewe ukitaka kuwa mpenzi Mwenyezi Mungu, kuwa katika hizi sehemu mbili, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Na jambo la tatu, kuwa katika jambo ambalo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumia vitu vitatu, utakuwa ni katika sehemu ambayo umependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya tatu ni sehemu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ibni Adam, ewe mwanadamu, atiu rabbak, mtii mla wako, tusamma aqilan, uito wewe ni mwenye akili, wala tahsi, wala usimuasi Mwenyezi Mungu, fatusamma jahilan, ukaitwa wewe ni mjinga. Na kule kunamkosea Mwenyezi Mungu ukaacha kufanya tauba, tayari wewe unahesabika wewe ni mjinga. Kule kumkosea Mwenyezi Mungu ukaacha kujitoharisha, wewe unahesabika ni mjinga. Lakini ukawa katika himaya hiyo, ukawa wewe umemkosea Mwenyezi Mungu, ukafanya tauba, ukafanya kithiri za kujitoharisha, na ukawa ni mtuifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mtuifu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe unakuwa ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale mmojawapo katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mata saa ya Habiballah, kiama lini ewe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiama lini? Ndo tuangalie watu walikwisha jiandaa mpaka anaona ulimwengu wa nini huu, kiama kije bwana. Subhanallah, akiandaa akamwambia, ya Rasulullah, kiama ni lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wadai kiama wewe umejiandaa nini? Umekiandalia nini hicho kiama? Akasema, ya Rasulullah, Sina nilichokiandaa bali na mambo mawili. Ni jambo gani? Akasema na jambo ambalo nampenda Mwenyezi Mungu na nampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, wewe na mimi tumpendeni Mwenyezi Mungu, tumtuini Mwenyezi Mungu na tumtuini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika jingine, tumtuini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. Kwa maneno ya Abu Bakari ambaye ni khalifa wa kwanza wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akieleza ukitaka kuwa na furaha uwe na furaha upite njia gani? Akasema asururun fi thalathan khisalin, furaha ipo katika namna tatu bwana. Jambo la kwanza alwafau, uwe ni mtekelezaji. Ukiwa ni mtekelezaji utakuwa wewe ni mtu wa furaha. Angalieni hata familia zetu, ikiwa mtoto ni mtukutu, hatakuwa yeye ni mtu mwenye furaha katika nyumba hiyo, atakuwa kila mara ni mtu wa mashakili, kila mara mtu ni wa hivi, hautokuwa na furaha. Utaipata furaha vipi ni wakati wewe ni mtukutu? Sasa kwa maneno ya sahaba akasema alwafa, ukitaka kuwa ni mwenye furaha kuwa ni mtekelezaji, na ukiwa mtekelezaji wewe utapatikaniwa na furaha. Tuangalieni na hata tunavyoishi katika jamii yetu. Ukiwa ni mkorofi wewe, hii furaha itakupatikania katika ulimwengu? Ikiwa wewe ni gaidi, hii furaha itakupatikania? Haitopatikana furaha. Lakini jambo la pili, waraiyatul huquqi, na uwe ni mwenye kuchunga haki za wengine. Chunga haki za watu wengine, usivamie haki za watu ukavamia ikawa ni ya kwako, ukafanya hivi ukadhulumu, ukafanya hivi ukafanya hivi. Chunga haki za watu wengine baina yako wewe na watu wengine, utakuwa wewe ni mtu wa furaha. Jambo la tatu na la mwisho kwamba wanahudhu fi nawamir, kusimamia majukumu yako. Kila mmoja ajue jukumu lake yeye ni nini, jukumu langu nini mimi. Lakini tusipojiuliza maswali haya, jukumu langu ni nini? Hivi jukumu langu kufanya biashara? Jukumu langu ni kuacha nyakati za swala ziende bila kuswali? Hivi jukumu langu ni nini? Watu wanafahamu majukumu yao ni kufanya biashara, kusafiri, kuleta bidhaa na kuendelea kuuza, lakini hajui ndani mwake kufanya biashara. Tumeamrishwa tufanyeni kazi, tufanye biashara, lakini ndani ya biashara kuna jambo muhimu ambalo jambo hilo ndo litakuamrisha hata kufanya hiyo biashara. Swala hii ndo ya kwanza itakuamrisha ukafanye biashara. Baada ya kufanya nini? Angalieni Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika sura hii ya siku ya leo, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah wadharul bay'a. Angalia, lakini jambo la kwanza nini? Swala kwanza. Watu wafanya nini? Wasimamishe swala kwanza. Baada ya swala, fantashiru, tawanyikeni sasa hizo kutafuta kama ni bidhaa nini, kama ni nini, kama nini, tawanyikeni, katafuteni hizo fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kula kheri na tuwe ni watu wenye kutekeleza haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu katuambia, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Utakuwa ni mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, mbona tunakuwa ni wapenzi wa vitu fulani fulani? Huyu anakuwa ni mpenzi wa kitu fulani, huyu anakuwa ni mpenzi wa jambo fulani, mpaka vinywaji watu wamekuwa mi mpenzi wa kinywaji fulani, mimi ni mpenzi wa timu fulani. Wewe sasa mbona haujinadi mimi ni mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kama kujinadi aliyokuwa ni makosa, basi atakuwa kukosea ni yule sahaba wa Mtume Muhammad alivyomwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiama ni lini? Na akaambiwa umeandalia nini hicho kiama, unadai kiama kije? Akamwambia, ya Rasulullah, sina kingine nilichokiandaa bali nampenda Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamanini, hautopenda kitu mpaka ukitukuze, mpaka ukiheshimu, mpaka ukishike vizuri.
Nani aliyopenda jambo fulani alafu akawa amelitupilia mbali? Hakuna. Aliopenda mpenzi wake anamheshimu, aliompenda mpenzi wake anamwangalia, aliompenda mpenzi wake anamfanyia takrima yoyote ile. Lakini nasi tunaye Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una fungu gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Una fungu lipi la kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu atujalie kula kheri.